Binafsi sikutarajia kama Azam wangeonyesha kile walichokionyesha, kwa sababu unajua football ni mchezo wa rekodi pia. Yaani kuna rekodi ukizifuatilia zinakupa tathmini ya game fulani, ingawa kuna game situation wakati mwingine zinaweza kuamua mchezo. Kwa Azam walikuwa na faida kubwa kama mbili hivi. Ya kwanza ni kwamba walikuwa wanakutana na Simba ambao wametoka kucheza mechi kubwa ambayo tunafahamu matayarisho ya dabi inavyokuwa kwa wachezaji kujitoa zaidi na zaidi, sio? Kwa hiyo mchoko waliokuwa nao baada ya mchezo dhidi ya watani zao, nazungumzia Young Africans, ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo ilikuwa inawapa faida zaidi Azam ambao hawakuwa na mechi kubwa kama ilivyokuwa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Tulishuhudia hata kwa Yanga ilivyocheza dhidi ya KMC, kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kutokana na kupata majeraha, lakini pia kuchoka kupitiliza, na kocha ilibidi afanye rotation kwa upande wa Young Africans, na tukuiona ile performance ambayo tumezoea kuiona kwa Young Africans. Kwa hiyo the same kwa Simba, ukiangalia mechi ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni kubwa. Azam ni moja ya timu yenye daraja la juu kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaona hata aina ya wachezaji walionao na namna ambavyo wana makocha wa daraja la juu, ukiachana kwamba wameondosha makocha hivi karibuni, lakini bado inaendelea kubaki moja ya klabu ambayo ina rasilimali watu ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kufanya kazi Simba, hata kufanya pia Young Africans. Lakini cha pili kingine ni kwamba nilikuwa naona lineup upande wa Simba, wanasema timu ya ushindi mara nyingi huwa haibadiliki mara kwa mara. Kwa Simba, tangu Mgunda ame join the team, alianza kuipata ile first 11, na tunafahamu kwamba Simba wamekuwa na changamoto, wamekuwa wakipitia kipindi cha mpito cha kutengeneza timu bora ambayo ingerejea makali yake yale ya misimu minne kabla ya msimu uliopita. Kwa hiyo hata Zoran Maki kabla hajaondoka alizungumzia issue ya baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa, ni kama walikuwa haridhishwi na namna ambavyo wana perform kwenye mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia Zoran Maki anaondoka, anakuja Mgunda, anaanza kutengeneza hamasa, lakini akaanza kuipata first 11 yake. Sasa wakati anaanza kuipata first 11 yake, inatokea mchezaji ambaye amekuwa tumaini kwenye idara ya kiungo, mtu kama Mzamiru Yasin. Tunafahamu kazi yake ya kipunda anayoifanya, kupora mipira, ni mtu ambaye anakaba sana eneo kubwa, anakimbia sana uwanjani na kumfanya mtu kama Chama kuwa free kwenye eneo la juu sasa kushambulia anavyotaka. Unaona alikuwa anakosekana kutokana na mfululizo wa kadi nyingi, lakini pia kuugua kwa Sadio Kanouté, tunafahamu wanamuita Putin, mkatili sana kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ukiangalia Mgunda amekuwa akitumia sana hawa watu wawili kwenye eneo la kiungo kutengeneza balance ya timu. Sasa si hao tu, upande wa kulia ambako Israel Mwenda amejiintroduce kuwa ni sehemu muhimu sana kwenye timu, naye ameumia, yuko nje wiki 2, sio? Unatarajia Kapombe atarejea na yeye anakosekana, inabidi umchezeshe mchezaji ambaye amekuwa apate nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye timu. Automatically kocha anaingia kwenye mtego mkubwa wa kupanga timu ambayo ingemsaidia kupata matokeo dhidi ya mpinzani ambaye ana daraja la juu, sio? Kwa hiyo kumpa nafasi Erasto Nyoni, tuliona namna ambavyo amepata tabu sana kwenye mchezo huu dhidi ya Azam. Lakini pia pale katikati Mkude sasa hivi naweza kusema kwamba akili inataka, mwili unakataa. Anashindwa kupishana na wachezaji wenye kasi, ataishia kucheza rafu tu na kupata kadi. Kwa hiyo unaona kwenye eneo la katikati bado Simba kuwakosa wale wachezaji wawili ambao naweza kusema kwamba walikuwa wanatengeneza balance kwenye timu ya Simba. Nafikiri ilikuwa ni sehemu ambayo imemwangusha sana Juma Mgunda. Kwa hiyo kuna watu wanazungumza mengi sana kwamba pengine angemchezesha fulani, angemchezesha fulani, lakini mpira sio kitu cha siku moja tu. Yani kutengeneza combination ni jambo ambalo linafanyika kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba Simba amepoteza, yes, lakini wamepoteza dhidi ya opponent ambaye alikuwa ni strong, lakini pia na yeye akiwa na sababu ambazo za uchovu wa dabi plus kukosekana kwa wachezaji ambao walishajiintroduce kwenye kikosi cha kwanza. Kocha akiamka, akilala, akiamka anajua anaipanga vipi timu yake na kweli alikuwa anampa matokeo. For me naweza kusema kwamba ni fair results ambayo ilipatikana kwa Azam ambao walicheza vizuri sana, lakini kwa Simba ni big blow kwa sababu wamepoteza alama tatu, lakini naamini iwapo wachezaji wale muhimu watarejea, Simba itarejea kwenye mstari wake na kuanza kushinda mechi zake.
Sawa, ni Azam ambao baada ya kocha aliyepita kuondoka ambaye alikuwa ni mgeni, lakini pia walibaki na caretaker mchezo wao dhidi ya Young Africans na walionekana kucheza vizuri sana.
Hivyo hivyo wameifanya kwa Simba. Tuamini ni mizuka ya wachezaji kutafuta nafasi kwa kocha ajaye, ama ni namna ambavyo pengine hawa makocha wasaidizi na wengi wanakuwa ni wazawa, wanatuaminisha kitu juu ya uwezo wao?
Mi labda niombe msamaha kwa nitakachokizungumza kuhusu Azam. Naweza kusema kwamba Azam inacheza kama timu ndogo dhidi ya Simba na Yanga. Kwa sababu ukitazama sasa hivi tunavyozungumza, Azam hajapoteza alama zote kwa hawa opponent wawili. Katoka sare dhidi ya Yanga ya bao 2, kamfunga Simba, amechukua alama 4 dhidi ya Giants ambao wanapambania uchampioni. Lakini ajabu ambalo utakutana nalo mbeleni, siombei hivyo, lakini ninaiona huwa inatokea, unaweza kushangaa sehemu ambayo hastahili kudondosha alama au sehemu ambazo Simba na Yanga hawadondoshi alama kizembe, utashangaa Azam anakwenda kudondosha. Yaani unaweza kushangaa ni kama Geita anavyokwenda kucheza na Yanga. Wanafahamu macho ya Watanzania yote yako kwenye ile mechi. Wachezaji wanakuwa na motivation yao binafsi kwamba wanakwenda kutazamika kwenye eneo kubwa. Pengine ndio sehemu ya kutokea wao, kwa sababu hizi timu zikiona mtu na perform mara nyingi huwa wanaweka mzigo na baadaye msimu ukimalizika anakwenda kuchezea kwenye hizi timu. So unaanza kuona kwamba tabia ya Azam kucheza vizuri dhidi ya Yanga na Simba unaanza kuiona kama inakuwa na tabia ya timu ndogo, yani kucheza kwenye ili jukwaa kubwa wachezaji wanajitoa maradufu, lakini wakienda kwenye mechi ambazo wanahitaji kukusanya zaidi, ambazo ndio zipo nyingi kuliko hizi mechi ngapi nne, wanajikuta wanapoteza. Kwa hiyo Azam mimi naweza kusema kwamba hata walivyocheza dhidi ya Simba na kupata matokeo ni mizuka ya wachezaji kutaka kuonyesha kwamba tunaweza kufanya kitu, na ni kama wanatamani kwenda kwenye hizi timu mbili za Simba na Yanga, kwa sababu tunafahamu sifa hizi timu mbili. Sidhani kama Azam wanaweza kuendelea na momentum hii. Sisi tumeshuhudia amefungwa juzi na KMC. Huwezi kocha ndio huyu Kaliongala, sio? Na wenzake. Lakini unaweza kushangaa wakaenda mechi mbili tatu tena hutoona ule msukumo namna walivyojisukuma kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba bado naiona Azam ni timu ndogo ambayo wanatumia hizi mechi pia wachezaji kuonyesha kile walichonacho, lakini sioni commitment yao kwenye tunasema kwenye game by game, yani consistency ya wao kuendelea kupata matokeo, kwa sababu Simba Yanga ni timu ambazo zina focus zaidi kwenye kila mchezo. Ndio maana umemsikia Cedric Kaze anasema kwamba wao unbeaten sio lengo lao kubwa. Sio, umeelewa? Lengo lao ni kufikia malengo ya klabu ambayo ni kuchukua uchampioni. Kwa hiyo unbeaten ikitokea ni sehemu tu ya kusherehesha mafanikio ya mwisho. Kwa hiyo wenyewe kila mechi wanaichukulia, ndio maana wanasafiri na ndege wanapokwenda kila sehemu. Hiyo ndio tofauti ya timu ya Yanga na Simba dhidi ya Azam. Lakini kwa Azam binafsi naweza kusema kwamba maybe sasa hivi Yusuf Bakhresa amekuwa front. Natamani kumuona akiendeleza hicho ambacho amekifanya dhidi ya Simba, kukaa na wachezaji na kuwapa umuhimu, kuwaonyesha umuhimu wa kushinda ule mchezo. Sasa na mechi zinazofuata tuione Azam ikideliver ndani ya uwanja na kupata matokeo, ndipo naweza kuisema kwamba sasa okay, inatosha kwamba tuwarenki makocha wa timu hii wana uwezo fulani, au tuseme wachezaji wa timu hii ya Azam wana uwezo wa kufanya kitu cha ziada zaidi na kuipa mafanikio klabu ya Azam. Lakini for me bado naiona Azam ni inacheza kama timu ndogo, na timu ndogo siku zote tunaishuhudia. Naweza kushangaa Mtibwa akaifunga Simba, lakini baada ya hapo anapotea. Unamshangaa Geita akamkamia Yanga akamfunga Yanga, lakini baada ya hapo Yanga anashinda mechi 10, yeye ameshinda mechi moja. Basi ndio inavyokuwa. Ndio maana tunaona tofauti ya Yanga, Simba na hizi timu nyingine kwenye ligi yetu zinakuwa hazina consistency ya kupata matokeo, na hatimaye tuweze kujudge benchi la ufundi linafanya kitu gani au wachezaji wana commitment ipi kwenye mechi.